Eh? Halo. Vipi afande?
Vipi mitihani leo?
Safi.
Niambie unafaulu au? Maana wewe siku hizi michezo hiyo.
Nafaulu.
Utafaulu. Ukifaulu jua nakununulia zawadi. Vipi?
Hapo kama.
Mbona uko hivyo mwanangu?
Keti. Kuna nini?
Sikukuona. Jasho linakutoka.
Niko sawa kama.
Nini tena hiyo?
Nilikuwa nimeshika. Nilikuwa nimeshinda kuhifadhi.
Mambo yenu nyie.
Abdul wapi?
Abdul anamalizia kula anaosha chombo chake.
Leo Abdul anaosha chombo.
Hata kila siku aoshewe, ajifunze mwenyewe. Mama.
Kwa hiyo wote mko salama kabisa.
Ah, sisi tuko salama kabisa mume wangu wewe.
Haya, nakuja.
Haya.
Mama akibali. Acha niwe kazini mara moja. Na tena nirudi tu mara moja, kuna kitu nimesahau.
Haya.
Baadaye.
Haya. Maua. Vipi?
Poa.
Mbona leo kama uko kimya sana?
Baba nilimwambia aniletee zawadi, sasa sijui kama ataniletea.
Usijali.
Odi. Odi.
Karibu.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Haya, asante. Habari yako?
Nzuri. Karibu.
Asante. Ujambo mtu mzuri? Unaitwa nani? Mama huo. Nimekuja hapa. Mimi kwanza napenda nijitambulishe. Kwa jina naitwa Mima. Kwa kituo cha kati ni askari. Nimekuja hapa nimeleta mzigo wa Inspector Makida. Kuna mzigo nimeagiza nimeenda kuachia leo. Ila naomba nisisitize. Huu mzigo Ni wa umuhimu. Naomba uweke sehemu nzuri ili akija aweze kumpatia ni kwa ajili ya operation yake.
Wala usijali dada.
Naomba basi ukauweke, maana si wanawake si unajua wasahaulifu, unaweza ukauacha hapa watoto wakachana chana ukaniharibia kibarua.
Haina shida, umefika dada. Oh, karibu sana dada Amina.
Haya, asante.
Abdul, dada yuko wapi? Na mgeni?
Nini? Una nini mke wangu? Hmm? Niambie una nini? Eh? Mke wangu. Una tatizo gani baby? Niambie.
Maua, mume wangu.
Maua?
Oh. Hivi afande, yale kesi ya huyu malalamiko si unayo?
Nilimwachia naniliu.
Oh, afande.
Wewe mnyamaza bwana. Ah.
Hebu afande, achana nayo. Hebu kwanza tushughulikie kwanza huyu.
Yes, sir.
Kuna kesi fulani alikuja kushtaki kwamba alifanyiwa vurugu maeneo nyumbani kwake.
Ah.
Na sasa kama ndio hivi,
Ngoja, iko ni faili la ni hawa, ngoja kwanza.
yaani naomba nisikilize vizuri kwa makini. Mimi ninachoomba kikubwa, kwa nini tusikupe wito ili umuite ili mje mzungumze kwamba yaishe, kama itakuwa vizuri zaidi, ili msuluhishe kwamba yaishe, kwa sababu ushakuja hapa, mimi nishaanza kufungua kesi moja kwa moja, kesi inaenda mahakamani.
Maua amefanyaje sasa? Mbona mpaka unalia sasa? Maua amefanya nini? Nyamaza basi. Nyamaza. Nyamaza uniambie Maua amefanya nini?
Maua amepotea mume wangu.
Amepotea? Amepotea poteaje?
Alikuja mtu.
Kwa kituo cha kati ni askari. Nimekuja hapa nimeleta mzigo wa Inspekta Makida ameniagiza.
Karibu.
Asante.
Kuna jambo gumu sana na inatakiwa uelekezi wa nguvu kuhakikisha kwamba jambo linakwenda vizuri. Mtoto wangu ametekwa. Ametekwa mikononi mwa mke wangu. Kwa hiyo ninachowaomba, nataka uhakikishe kwamba leo ndani ya masaa 12 mtoto wangu amepatikana.
Ndio mkuu.
Ushirikiane na wenzio vizuri. Sio jambo la mzaha. Waliofanya hili jambo ni watu ambao wanajua kazi na wanaelewa kazi, na ndio maana wanaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ninachokiomba ifanyike kazi inayotakiwa kufanyika.
Ndio mkuu.
Na kuna namba ambayo inanisumbua. Hiyo namba nitakupatia. Nataka uhakikishe, nataka kupata majibu yaliyo sahihi juu ya hiyo namba.
Ndio mkuu.
Hii namba inahusika. Hii namba inahusika. Nawaomba mnielewe. Kazi mnayokwenda kufanya sio kazi ya kitoto, ni kazi ya kiutu uzima. Kwa hiyo naomba upange jeshi lenye uhakika mwende kuifanya kazi kwa masaa ambayo mimi nimekwambia. Nataka jibu ndani ya masaa 12. Namtaka mwanangu akiwa hai.
Ndio mkuu.
Tumeelewana? Hiyo namba mimi nitakupatia. Mnaweza kwenda. Moses,
Naam mkuu.
hili swala sio la kitoto.
Sawa afande.
Nataka uwe makini sana.
Ninashukuru sana kwa taarifa. Mungu awabariki sana. Naamini kila jambo hupangwa na Mungu. Asanteni sana.
Sawa sister, ila ukumbuke kwamba tumetumwa na mkuu, na isitoshe kaka yako ana cheo zaidi yetu. Kwa maana hiyo mimi nilikuwa nakusihi kwamba uwe makini sana, kwa sababu hili swala sio swala dogo. Kwa hiyo uwe makini sana.
Na la kuongezea ni unatakiwa uwe makini sana.
Afande, unajua kuna kesi zingine zinachekesha sana.
Niweke afande.
Yaani imagine mtu anamshtaki mumewe kwa wivu wa kimapenzi.
Kona sawa. Jambo afande. Jambo. Mkuu yuko ndani, yuko ofisini. Naweza mkaendelea.
Karibu. Taarifa.
Tumerudi mkuu. Kwa bahati mbaya hatujamkuta.
Hamjamkuta.
Ndio mkuu.
Leta duka.
Ukweli wako ndio utakusababishia wewe kutoka katika haya matatizo. Napata shida kweli juu ya kwako wewe. Sasa nataka unieleze ukweli juu ya hili tatizo, nini kinachoendelea. La usiposema utapata shida sana.
Kaka, mimi sijui chochote. Sijui chochote. Nipeleke nyumbani. Nipeleke nyumbani. Naomba uniache.
Unamjua?
Hapana.
Sawa.
Simjui.
Unamfahamu huyu?
Nimeshakwambia sifahamu.
Sawa. Sitojali kwa udogo, sitojali kwa nini. Usipohakikisha kile kitu ambacho mimi nakihitaji, nitakupa shida leo, nitakupa shida kijana, nitakupa shida. Nataka uniambie, nataka uniambie ile namba maaskari walikuonyeshea ni namba ya nani? Na yule mtu ambaye ananipigia simu mimi ni nani?
Mimi sifahamu chochote afande kinachoendelea. Mimi hata mazingira yenyewe niliyokamatiwa mimi sifahamu chochote kinachoendelea.
Wewe niambie ukweli, niambie ukweli.
Fahamu mimi.
Mimi ni mtu mbaya, mimi ni nyoka, mimi ni nyoka. Utaniambia kweli, uniambie ukweli?
Mimi sifahamu chochote afande. Mimi mnanionea, mimi sifahamu chochote.
Utaniambia ukweli, uniambie ukweli. Sawa. Unajua kama mtoto wangu sasa yuko katika wakati mgumu sana. Mtoto wangu hayuko mikononi mwangu, sijui alipo, lakini mtoto wangu alipo, wewe ndio unajua, na ile namba ya simu ya kwako inayotumika ndio unajua, na mtu aliyemchukua mtoto wangu unajua. Naomba unieleze ukweli, mtoto wangu yuko wapi?
Nimekwambia sijui chochote.
Hujui chochote?
Na usilolijua ni sasa na usiku wa
Msiposema ukweli mtapata shida, tena mtapata shida sio kidogo sana. Waacheni mabusu. Ndio.
Lakini mimi si usiku.
No. Vipi yule kijana kuna chochote alichokisema?
Hakuweza kuzungumza chochote afande. Hakuonyesha ushirikiano wote juu ya swala hili. Nilifanya kila jitihada, lakini kikubwa kabisa kilichokuwa anadai yeye hahusiki chochote juu ya ile namba na hafahamu kitu chochote kuhusiana na ile namba.
Unajua Saidi, mimi nakuamini. Sio mimi tu, jeshi la polisi nakuamini.
Hahusiki kabisa swala la ile namba.
Sikia nikwambie. Ninachokihitaji mimi, nahitaji kujua hii namba inatokea wapi. Nataka uongeze jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba huyu mtu anasema ukweli. Unaaminika katika jeshi la polisi. Nataka uelewa wako. Sasa sitaki uniangushe. Ninachokitaka uhakikishe kile unachokifanya unakijua. Sitaki kukufundisha hapo kwa sababu ndio idara yako. Lakini ukihitaji nikufundishe, basi naweza nikakufundisha. Sasa sikiliza nikwambie. Unatakiwa uongeze jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba unambana, kwa sababu hata dada yangu unatakiwa umfanyie kazi ili aseme ukweli.
Haina shida.
Kwa hiyo usijali, yani usihofu kwa sababu yule dada yangu, mimi ninachotaka nihakikishe kwamba ile namba inatokea wapi. Kwa kuwa ile namba yake ndio inatumika, basi fanya kinachotakiwa kufanyika hata kwa dada yangu. Ongeza hata kidole mkate.
Hakuna shida. Mimi nafikiri afande umenifahamu vizuri katika utendaji wa kazi. Kwa nitahakikisha hii namba inafahamika ni ya nani.
Bila shaka kilichokuleta hapo unakifahamu. Sasa ili usikutwe na makubwa zaidi na usipatwe na matatizo, ni bora tukasaidiana katika hili. Namba inayoishia 43 ni ya nani?
Mama Maua! Watu sio wameenda wapi? Watu sio wameenda wapi? Maua! Mama Maua! Vipi, mbona uko hivyo? Sasa sikiza nikwambie, mimi nimekuja na kitu kimoja tu. Hivi mume wako ana akili timamu kweli? Yaani kwenda kumchukua dadake kumpeleka kituo cha polisi. Hivi ni sahihi hilo mnalofikiria? Ingekuwa kama amegombana au amepishana Kiswahili, wangetuambia sisi watu wazima tungekaa tukayafikiria hayo tukayamaliza. Sio hivi alivyomfanyia, sio vizuri. Wewe ulikuwa unamshauri vipi mume wako kuhusu hilo?
Shangazi, mbona unazidi kunichanganya? Sina nalolielewa shangazi yangu. Yaani hivi unavyoniona shangazi, kuanzia asubuhi saa hizi ndo narudi. Nimetoka kumtafuta Maua. Shangazi, Maua ametekwa.
Eh?
Wewe ndio unampigia simu inspector? Nakuuliza tena. Wewe ndio unampigia simu inspector? Hapana. Namba ni ya kwako? Alafu nasema ni hapana, si ndio? Kwa hiyo unataka kucheza na jeshi la polisi, si ndio? Uko tayari kuumia kwa sababu ya jambo la kipumbavu? Okay, sawa. Nakuuliza na mara mwisho. Uko tayari kuumia kwa jambo la kipumbavu, si ndio? Uko tayari kutoa ushirikiano kwa jambo hili? Sasa nisikilize. Utasema. Na.
Ee Mungu, niangalie kwa macho yako mawili, niangalie kwa jicho lako la huruma, Mungu wangu.
Hatia yoyote Mungu. Mimi sina kosa lolote Mungu. Mungu nione huruma mimi. Mimi sina kosa. Kwa nini mimi jamani, kwa nini? Kwa nini mimi? Ni bora kutokuwa na ndugu kuliko kuwa na ndugu mwenye roho mbaya hivi.
Maua ametekwa mikononi mwangu shangazi.
Huyu mjukuu wangu. Mayo mwana. Mjukuu wangu jamani. Umempeleka wapi mjukuu wangu? Eh? Malaika hajui chochote yule maskini ya Mungu. Kwa nini umemfanyia namna hii? Anakosa gani mjukuu wangu? Hana chochote hata alichokifanya. Kwa nini anafanya namna hiyo jamani, aliyemfanya hivi mjukuu wangu mimi? Anakosa gani kwanza? Mimi hata sielewi. Yaani nimechoka kabisa, nimechoka mimi jamani. Haya matatizo.
Kosa gani nilolifanya? Tangu asubuhi mume wangu amekuwa hataeleweki.
Sielewi kabisa.
Sijui amekanyaga mdudu gani shangazi. Alikuja dada mmoja asubuhi. Akajitambulisha ni mfanyakazi mwenzie na baba Maua.
Ikawaje alafu?
Yeye ndo aliyeondoka na Maua shangazi.
Jamani.
Maua.
Mjukuu wangu hana tatizo lolote.
Shangazi, Maua.
Kwa nini umemfanyia namna hii? Malaika wa Mungu hana chochote anachokijua ndani ya jamani, kwa nini lakini? Basi. Nyamaza shangazi. Hili ni swala kubwa, sio dogo. Nyamaza tujue nini tunafanya. Umenielewa? Nyamaza, kulia hata sio nani. Usilie. Ila hapa sasa hivi ni kuondoka kwenda kule ofisini tukajua nini kinaendelea. Maana nimeshachoka kuyafumbia macho haya. Kila siku matatizo hayaishi. Nimechoka mimi sasa. Yaani dunia yote inanielemea. Sasa nifanye jamani jamani.
Sudi hapa. Maana mpaka muda huu.
Naenda kunywa chai.
Ah, sije kama ameenda kwenye mambo yake yule. Ninavyomjua.
Sasa hizi afande.
Salama za kwako.
Salama, nimekuja kumuulizia kakaangu, nasikia amekamatwa.
Msudia kidogo. Anaitwa nani?
Anaitwa Michael Modest Anton. Alikuwa tu anazunguka zunguka mitaani, kwa bahati mbaya akawa amekamatwa.
Afande, una hilo faili?
Yeah, ili hapa. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Shikamoo mama.
Marahaba za kazi.
Naomba kuonana na inspector.
Mama, nyumbani vipi?
Safi za kazi.
Salama, wazima huko?
Wazima.
Ndio inspector.
Zetu.
Kuna ugeni wako hapa. Mama Maua. Sawa sawa. Unaweza kuingia.
Naye toka jana.
Aya, asante.
Salama shangazi, shikamoo. Mpaka sasa hivi hatujafanikiwa kufanya chochote, hatujampata mtoto na wala hatujajua mtoto yuko wapi, lakini jeshi la polisi bado linafanya kazi zake. Kwa hiyo tutoe nafasi kwanza kwa jeshi la polisi tujue tunafanyaje. Tumekubaliana kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha mtoto yuko wapi.
Na yule aliyomchukua mtoto umeshamfahamu ni nani?
Hatufahamu, lakini ile namba ambayo mimi inanisumbua ndio hiyo namba ambayo yule ndio anakuja kumchukua mtoto. Inasemekana tu kwamba ile namba, sio inasemekana, ndivyo ilivyo kwamba ile namba ni ya Salaha, kwa sababu ndio namba ambayo inanipigia na ndio namba ambayo ukiangalia ndio namba ambayo imesajiliwa kwa jina la Salaha. Kwa hiyo Salaha anahusika katika namna moja ama namna nyingine, na ndio maana mpaka sasa jeshi la polisi linamshikilia. Kwa hiyo jambo litakapokuwa sawa, basi kama Salaha hahusiki atatoka, lakini kama Salaha anahusika, kimsingi itabakia kuwa hivyo.
Namtaka mtoto wangu pamoja na mjukuu wangu wakiwa salama.
Nitakutoa kizazi.
Mimi sijui chochote.
Utaniambia.
Mwana ni bure.
Inuka, simama.
Nitanitolea bure.
Nieleze namba ya nani? Nieleze namba ya nani? Leo nakutoa. Leo nitakutoa kizazi. Kizazi. Utaniambia?
Kaka utaniua bure. Niko chini mganga usije chochote.
Nitajipoteza.
Kaka utaniua bure, mimi sijui chochote mimi.
Waje mkono. Utaki kusema. Nakuonea. Nakuonea. Utaniambia leo. Utaniambia na.
Kaka unanitesa bure mimi.
Nieleze namba ya nani?
Sijui chochote mimi nikwambia. Sijui chochote mimi.
Nieleze namba ya nani?
Usihuzunike sana mwanangu, haya ni mambo ya kawaida. Sisi sote ni binadamu. Kuwa na uso wa furaha, haya yote yatakwisha. Unafanya nini? Unafanya nini nakuuliza? Unashindwa kuilinda familia yako? Vijana wa jeshi la polisi wote wanakupigia saluti wewe. Mnakamata madawa kulevya, mnakamata midawa lanti, lakini bado familia yako unaitelekeza. Ona mkeo anakaa hana hata furaha, ana huzuni moja kwa moja. Wewe ni inspekta wa polisi, inatakiwa kwanza uijali familia yako. Dada yako yuko kituo cha polisi, mtoto wako mpaka sasa hivi ametekwa, hujui yuko wapi. Wewe ni inspekta wa jeshi la polisi, majirani zako wote wanakuheshimu, lakini umeshindwa kumtafuta mtoto wako, umeshindwa kumtoa dada yako kituo cha polisi, lakini wewe umeshindwa kumtafuta mwanao.
Afande.
Swali.
Ndiyo.
Uliona nini kuna kutotoka huko?
Niko hapa. Niko kwa sehemu tulia hapa, napigwa na upepo safi, sina tatizo.
Basi nikajua ushaenda kwenye mambo yako.
Ah, hapana afande.
Maana wewe bwana wewe. Ah.
Ah, mimi afande bwana, yaani mimi nikishakulaga. Utaratibu wangu hata nyumbani nafanya hivyo hivyo. Nikishakula lazima nikae sehemu kama hii penye upepo mwanana na nilotulia. Ujue ni discuss kama jinsi gani nizidi kufanya mambo mazuri.
Sawa.
Mbele ndio.
Lakini afande, hili swala la mkuu si afiki hata kidogo.
Swala mkuu vipi tena? Kuna swali lingine lolote lilotokea?
Kwa hiyo ina maana hujui kinachoendelea kuhusu mkuu,
Ah, labda kuna lingine lilotokea lakini kwani lipi? Hebu nidokeze kidogo au niweke wazi afande mwenzangu.
kuhusu ile kesi ya mkuu, mambo yameshafika pabaya.
Ni dada yake.
Wewe hivi unafikiria, hebu fikiria kitu kimoja, unawezaje kumshtaki dada yako?
Oh, ha. Sikiliza afande, wewe umesomea sheria na sheria unaijua. Sio dada yake, hata kama ninapoharibu afande, hata kama ninapoharibu mimi au wewe, lazima sheria ifuate mkondo wake afande.
Aliniingia akilini hata kidogo.
Ili sio kumshtaki dada yake, lazima afanye hivyo kwa sababu afande, ile swala yani ni zito kwa kweli. Sababu haiwezekani kwamba namba anotumia mhalifu ni ya dada yako. Alafu isitoshe akiangalia jina lililosajiliwa ile namba ni jina lile lile la dada yake.
Sikiza bwana, sikiza bwana, hata kama.
Afande, mwanae apotea, malize tu hivi hivi nyumbani. Afande, unatania wewe. Tena unatania afande. Hata mimi mwenyewe ningefanya hivyo hivyo kama alivyofanya mkuu. Ila sasa afande, kitu kimoja. Hili swala sio kulijadili sana sisi kama sisi. Sisi tunachofanya tutulie kimya. Tuangalie yeye jinsi gani anavyoamua. Sisi kama tunataka tufanye chochote, tumsikize yeye. Alafu isitoshe, afande, mimi nakwambia kitu kimoja. Kwa nini nakwambia hivyo afande? Kuhusu mkuu bwana alichofanya sio kwamba hakusi.
Ba mdogo, mimi nimekuelewa. Lakini katika njia ambayo unaniambia kwamba mimi niweze kufanya, kwa kweli siwezi kufanya kwa sababu kwamba mwanao sitoweza kumwachia. Yaani mdogo wangu siwezi kumwachia kabisa kwa sababu muhusika nambari moja ni yeye. Namba yake ndio inahusika kunipigia simu mimi, na jina ukilisearch na katika namba yake alilosajiliwa katika ile namba linatoka jina lake ambalo lenye ukoo wa kwangu ndio ukoo wa kwake. Leo ukiniambia kwamba yeye hahusiki nifanye uchunguzi, nafanya uchunguzi wa aina gani? Mtoto wangu ametekwa na watu ambao walimteka mtoto wangu wanaonyesha kabisa kwamba wale wana uzoefu katika ujasusi. Leo unaniambia nimwache kweli baba?
Hivi unataka kuniambia huo ndio upelelezi wewe? Ndio umekamilika hapo? Ah, mimi hainiingia akilini hata kidogo.
Upelelezi una mambo mengi sana. Upelelezi sio jambo dogo. Ndio tunatafuta chimbu chimbu ya kujua tatizo haswa ni nini, nani anahusika na nani hahusiki, ila sheria na haki ifuate mkondo wake, kwamba yeye namba yake ndio imemhusisha. Kwa hiyo mzee wangu, tuna kadi inavyowezekana kwamba jeshi la polisi linafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba nini kinachoendelea.
Haiwezekani, haiwezekani mwanangu umweke rumande, mjukuu wangu akamatwe, alafu eti kirahisi rahisi tu unaniambia kirahisi rahisi tu eh. Una nafasi kubwa sana ndani ya jeshi la polisi. Unaweza ukafanya uchunguzi na ukatolea maamuzi. Sikuelewi.
Mzee,
Tumia nafasi yako ndani ya jeshi la polisi.
nikwambie kitu tu kwamba mimi siwezi kumwachia mwanao, siwezi kumwacha. Mtu wa kwanza, muhusika wa kwanza ni dadangu, yeye ndio muhusika nambari 1. Yeye asipotaja wenzie, basi yeye ndio atahusika. Lakini nikushauri ama nikueleze mzee wangu, hata shangazi alizungumza sana mengi jana, aliniumiza sana moyo, lakini jibu langu la msingi, siwezi kumwacha.
Sikiliza bwana. Unajua jeshi la polisi lina mambo mengi sana. Mengi mengi mengi. Na mengine mpaka huwa nasahau mwenyewe. Sawa? Na pengine mengine mpaka wanafikia kutokutenda haki kwa watu ambao wana makosa, ambao hawana makosa, wanahusishwa na mambo mengi hata ya rushwa. Mnahusishwa. Na hata ukandamizaji kwa wale ambao wanaonekana hawana makosa. Mnakandamiza. Sikiliza. Nimekuita kama mwanangu. Fanya uchunguzi. Toa maamuzi yenye uhakika. Usije ukaigharimu familia yako na maisha yako. Nikuache.
Sawa.
Sana. Yaani mpaka kero.
Hayo yanatokea, lakini leo
Nilijua tu.
Ulijua, mbona hujasema sasa?
Niambie.
Mimi unajua nina akili, alafu mimi natumia akili nyingi
Unaona
Eh,
nikashika.
mambo.
ukujua umeshtuka.
Kwema.
Kwema, karibu baby.
Mko poa?
Si tuko poa, sijui wewe.
Niambie chama shavu. Jack. Nini mke wangu unafanya? Eh? Unatupa mito chini, unalia.
Wewe umii. Wewe umii baba Maua.
Mke wangu, kinachokuuma wewe hata mimi kinaniuma. Na jeshi la polisi linafanya kazi vizuri. Kwa hiyo lipe muda kwanza lifanye kazi. Kwa nini unakaa unakuwa mnyonge? Hata mimi naumia.
Sio kweli. Hivi wewe ni polisi kweli wewe? Leo ni siku ya ngapi unamtafuta mtoto kumpata upate? Wewe ni mtu kweli wewe? Kazi amekupa amekuonea wewe au amekupa kazi kweli umesoma wewe?
Nisikilize.
Nakuuliza umesoma wewe lakini nataka uniambie vizuri maana sikuelewi.
Nisikilize basi mke wangu, ngoja kwanza, usikasirike.
Nisikasirike kitu gani?
Unamhitaji mtoto ama hutaki mtoto?
Namtaka mwanangu.
Sasa
Nataka mlete mwanangu, nimechoka mimi namtaka mtoto wangu.
mke wangu, mke wangu, mke wangu, hebu subiri basi kwanza, ngoja, ngoja sawa.
Nataka mwanangu.
Nisikilize. Hebu nyamaza baby, nyamaza. Najua kwamba shida.
Mimi nataka mwanangu, nimekwambia namtaka mwanangu.
Sasa nisikilize kwanza. Sawa, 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 mtoto wako nitakuletea. Lakini acha kwanza jeshi lifanye kazi yake. Hadi sasa hivi mtoto wako yuko sehemu salama. Sio kwa maana mimi sihangaiki, nahangaika mtoto kucha kutwa.
Nitaamini vipi? Nitaamini vipi kama mwanangu yuko sehemu salama?
Unaniona mimi nafurahi?
Mimi sijui.
Nisikilize nikwambie. Mimi ni mume wako na mimi hiyo ni sehemu ya kazi yangu. Na kuahidi mtoto yuko sehemu salama. Tukisema tufanye kwa nguvu ambazo wewe unataka, tutamkosa mtoto na tutakosa kila kitu. Unataka mtoto umuone akiwa maiti?
Namtaka mwanangu akiwa mzima, nataka mwanangu akiwa mzima.
Basi naomba unipe nafasi. Hebu lipe jeshi la polisi lifanye kazi yake vizuri.
Mara ya ngapi?
Mke wangu,
Kila siku ukija unaletea hadithi hizo hizo, kila ukija unaletea hadithi hizo hizo.
hata
Eti inspector. Unaweza ukawa inspector wewe?
Chini.
baby, ni hasira tu mama yake. Tulia mke wangu, mimi nitakuletea mtoto wako akiwa hai. Nakuomba utulie.
Mama wala inaniuma.
Kile kinachokuumiza mke wangu, hata mimi naumia.
Inaniuma baba Maua mwanangu.
Basi mke wangu, basi baby, basi tulia.
Habari yako afande.
Asante.
Pamoja na matatizo mengi, mawazo mengi, lakini leo nimeona angalau kidogo nilazimishe furaha. Hivi mume wangu, naomba nikuulize swali.
Niulize.
Huko kazini kwako kuna mtu labda umeshawahi kumkosea, umeshawahi kula rushwa, labda umewahi kugombana na mtu?
Mke wangu, mimi ni mfanyakazi ambaye najitambua. Mimi nalitumikia jeshi la polisi. Kiapo kimojawapo cha jeshi la polisi, usile rushwa, usiwe mgomvi, na ndio elimu ambayo nimesomea. Sasa ni kwa muda gani ambao mimi nimesoma na kuanza kuwatumikia wananchi? Sasa kama nikikubali kufanya hivi vyote hivi ambavyo navyofanya, sijui kwa nini nimekubali kutumikia wananchi. Na kuhusiana na rushwa, nahisi sijawahi kula ama kupokea rushwa.
Labda katika pitapita zako inawezekana ikawa umeshawahi kugombana na mtu.
Nafikiri mwenyewe unanitambua kwamba mimi ugomvi si sehemu ya maisha yangu, na sitamani kuongeza maadui. Siwezi kugombana na mtu, lakini pia haina sababu ya mimi kugombana na mtu, mke wangu. Mbona leo uko hivyo? Kuna nini baby?
Kawaida tu. Sijui unaifahamu hii message.
Halo wenyewe. Wenyewe. Halo wenyewe. Wenyewe mwana. Wenyewe. Halo. Halo.
Nani?
Wenyewe mwana askari polisi.
Eh?
Askari polisi.
Polisi?
Ndio.
Kuna nini?
Utoke nje mara moja. Fanya haraka. Kuja hapa nje. Uko chini ya ulinzi.
Umerudi kulala saa ngapi?
Saa 2 ndio kulala.
Una uhakika na unachongea?
Sasa umeniuliza nimekujibu.
Ubishi wako ni nini? Tuonane. Tukula jeuri yako kule.
Hey, Inspector. Tumelikuta linasema limerudi kulala saa 2. Eh, sawa. Sasa unahitajika kituoni. Sasa unahitajika kituoni.
Basi nituone.
Ondoke.
Unahitajika kituoni kwa kosa la kuvunja na kuiba.
Sasa nimevunjaje? Nimemvunjia nani?
Utaenda kuyajulia kituoni. Twende.
Unabisha serikali. Unabisha serikali kuuliza.
Tunaenda sasa, mnanipelekaje hivi bwana?
Tunaenda twende.
Sasa
Basi nenda kavae tuondoke, nenda.
Kavae huko.
Wewe, nilikwambiaje? Nilikwambiaje? Wewe. Nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Kosa na kifungu cha sheria: kuvunja duka usiku kwa nia ya kutenda kosa. Kifungu cha 200 94 kifungu kidogo cha kwanza sura ya 16 wa maelezo ya kosa. Ndugu Hussein Kaude, unashtakiwa kuwa mnamo tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2015 majira ya saa 8 usiku huko maeneo ya Chalinze wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, mara baada ya kuvunja duka hilo mali ya mzee Kalinga, mliiba nguo mbalimbali na mafuta na vipodozi, vyote vikiwa na thamani ya shilingi milioni 35 na 100,000, mali ya mlalamikaji, kinyume na sheria za nchi.
Baada ya mahakama kusikiliza mashtaka yako, mshtakiwa utakwenda rimande mpaka tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2016 utakaporudishwa tena hapa kwa usikivu wa kesi yako.
Asante sana.
Mina, yani mpaka saizi kishaharibika.
Vipi dogo?
Tunatafuta kila kona, inspector akishajua kabisa kwamba issue iko hapa.
Kajuaje?
Sijui mwanangu, cha msingi tumtoe dogo tumpeleke kwa rasi. Yaani hapo ndo tutakuwa mimi nimeficha gari hapo kati, mimi nikukimbilia wewe.
Ndio. Vovote itakavyo. Yaani hawezi kupata. Twenzetu.
Halo. Ah, mimi niko juu huku mwanangu.
Sasa kama uko huko juu, mimi napandisha sasa hivi mwanangu.
Ah.
Niko na dogo si unajua?
Poa mwana, ile mwanangu huko chini huko kimenuka kinoma, njoo huko mafande kibao huko, si unajua?
Poa, hamna noma, ndio maana nimekupigia nakuja basi.
Poa, nakusubiri, fanya faster.
Poa poa.
Poa.